Viwanda vimejaa kila kona ya mtaa, machizi wamekaa wana la kufanya da, yani ni aibu, moyo unapasuka pa, wamepoteza dira.
Ni katika mahafali ya mafunzo ya muda mfupi ya kilimo endelevu chini ya taasisi ya Practical Permaculture Institute ya Zanzibar, kwa kifupi PPIZ, huko Shakani, ambako vijana walioandaliwa kwa mradi wa kuboresha mazingira kutoka Ujerumani wamehitimu. KTV TZ Online tumehudhuria hafla hii na tumeona ni muhimu kuchangia nawe, kwani wewe pia waweza kuchangia nasi kwa njia ya comments.
Sio lazima mtu atoke hapa akalime yeye, hata kama hajalima, lakini akimwambia yule anolima kwamba hicho unachokifanya hivyo itakwenda vibaya, vile vile kishachangia mchango wake. Lakini kinachotakiwa hapa ni kozi. Mtu anatoka hapa ana cheti kabisa cha mwaka mmoja, diploma ya miaka miwili, anaitwa kabisa na yeye mtaalamu. Anapokwenda pahala anajinasibu. Wewe ukienda pahala unajinasibu, unasema nimesoma wiki mbili kidogo, aloanza ndo kaanza, lakini tunaamini kabisa kwamba kuna nafasi ya kuendelea.
Sheha wa shehia ya Kikwajuni Juu Bi Asha Ali Ali ni mlezi wa vijana 6 waliohitimu mafunzo hayo. Yeye aliambia KTV kwa namna gani mafunzo hayo yataisaidia jamii ya Kikwajuni na Zanzibar kwa ujumla.
Fursa hii adhimu tulioipata kwa upande wa shehia ya Kikwajuni Juu imetufurahisha sana, na tutaifanyia kazi na tutaitumia, kwa sababu sasa hivi kuna mpango mzima ambao wa Wajerumani ambao umeingia pamoja na Baraza la Manispaa kututayarishia mabustani na sehemu za parking. Kwa hiyo imechukuliwa nafasi hii kwa vijana 6 waje kusoma katika chuo hichi ili wawe ni walimu katika hizo bustani zitakazotengenezwa katika shehia yetu katika majumba ya Mjerumani pale kwenye bustani za majumba ya Mjerumani. Kwa hiyo sisi tumeichukua vizuri, na inshallah hawa ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mafunzo nafasi hii wataitumia vizuri tena kwa uzati, naamini hivyo.
Naye kwa upande wake Maalim Ali Haji Ali, mdau wa masuala ya mazingira, hakusita kufafanua jinsi mradi huo ulivyodhamiriwa.
Huu mradi wa Jerumani kwa kupitia Baraza la Manispaa Zanzibar wametaka wananchi wafundishwe jinsi gani ya kutunza hizi bustani. Sasa hii institute ya Permaculture Institute ambayo inaongozwa na Laura ambaye kutoka Ujerumani, ambaye yeye ana ukaribu zaidi na chuo kikuu cha Ujerumani Potsdam. Sasa wale maprofessors wa pale wamefanya contact na huyu ili kuona jinsi gani watu wa Kikwajuni na watu wa Kilimani Migombani ambapo pana ile botanic wanaweza kupata elimu inahusiana na hii permaculture au eneo elimu ya bustani. Kwa maana hiyo kumetayarishwa vijana 12, 6 kutoka Kikwajuni na 6 kutoka Kilimani Migombani. Wamekuja hapa kupata elimu hii, elimu ambayo kwa kiwango kikubwa hata mradi huu ukimaliza mwakani basi tayari kuna watu wanaweza kasimamia kutokana na tayari wana uzoefu.
Kwa upande wao wanafunzi waliohitimu mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kilimo hichi tulikuja kusomea huku kitatupa faida kwa miaka ya baadaye, na nimefurahi mimi na wanafunzi wenzangu ambao tulikuja kuchukua kozi hii ya muda wa wiki mbili, ila tunasikitika kuiomba hichi chuo kiongeze muda kwa sababu muda unaotuwekea ni mdogo na kila mmoja na ufahamu wake. Unaona, wachache ambao tutakaokuja, tutakaoondoka, wengine watanufaika kwa vitendo, wengine watanufaika kwa akili, wengine watakuwa wazito kuelewa. Sasa tunaomba hichi chuo kituongezee muda. Kwetu sisi tushamaliza, kwa wenzetu watakaokuja ongezewe muda at least japo kwa mwezi mzima, angalau watazidi kupata idea ile waliokuja kusoma.
Mafunzo haya nimeyapokea kwa furaha sana na nashukuru Mungu nitatumia vizuri iwezekanavyo kutokana na lile eneo la pale skuli ni la jiwe, na kwa mafunzo tuliyopata hapa tunategemea tutatengeneza udongo wetu na tutapanda garden skuli na tutafundisha kwa wanafunzi waliopo pale skuli ya Cairo, kwa sababu eneo la Kiwengwa limezungukwa na mawe sana.
Nilichokuwa na shauku nacho kwanza kabisa siku nilipoambiwa nakuja hapa, kwa sababu hapa hii ni mara yangu ya pili. Mwanzo tulikuja tu kwa masomo ya kawaida, lakini mara ya pili nilipoambiwa nakuja kukaa kwa wiki mbili, nilikuwa na shauku sana hiyo, kwa sababu huwa napenda sana kusafiri na kukaa mbali na nyumbani, kwa sababu napata kwanza kusoma mambo mengi. Na katika kitu ambacho kilichonibadilisha kwanza nilipokuja hapa, kwanza ni tabia za watu na jinsi mazingira yalivyo.
Kwa sababu unapoenda kukaa sehemu mazingira yalivyo itabidi uyafuate. Hapa mimi nilikuwa siamki saa 12 nyumbani, lakini hapa nimeamshwa saa 12 na nikawa nafuata kila kitu, na pia nimejifunza kwamba ukiamka saa 12 au ukiamka mapema unapata kupangilia mambo yako vizuri kabisa.
Je, una maoni? Tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.